Shikamoo. Baba. Baba.
Mama. Oh, mama huyo.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo. Baba.
Naam.
Baba, niko naomba hela ya shule.
Mwanangu, kwambie hivi unavyoniona baba yako, sina shilingi 10 na, lakini wewe usijali. Wewe leo shule sawa, lakini naamini kesho mambo yatakuwa vizuri. Sio vibaya sana. Sawa. Au ngoja labda tumuulize mama. Wife,
Abe mama.
vipi utakuwa na chochote kitu labda tumpe mtoto labda, maana leo ni ovyo.
Mwanangu, kwa akiba gani unakuwa nayo? Wewe kama huna mwambie tu sina. Mtoto atakuelewa ataenda.
Mwanangu, kweli. Lakini naamini kesho mambo yatakuwa vizuri. Sawa?
Kwa shemu. Vipi shemu?
Poa vipi?
Kama kawaida.
Safi.
Vipi kwa nione hapa?
Sio kama sikuone, si unajua tena hii mida ya sikonga.
Tuende tukalia jombo tuondoke sasa.
Ninavyokuambia sina hata mia mbovu. Siku zote nikiwaga na hela lazima nitakuja hapa nitapanda bodaboda na kuondoka. Leo unavyoniona niko mweupe, sina hata shilingi 100. Sikufichi shemeji yangu, leo hata sina vyangu.
Wewe kalia tuondoke, ukiambiwa kalia jombo kalia kweli.
Ila tunajua nikiwa navyo napanda. Leo niko mweupe hapa yenyewe naenda kwa rafiki yangu naenda kumpitia tunatembea.
Nalijua hilo, ila kalia chuma tuondoke.
Usijali, ila kesho mambo yatakuwa vizuri. Hapa naenda kumpitia zangu rafiki, nampitia rafiki yangu tunazoea shule. Ila kesho baadaye basi. Bora hata nilivyokuona, maana nilikuwa nataka kuja kwenu. Mguu ulikuwa kwako. Kwa hiyo bora hata nilivyokuta. Kwa hiyo vipi? Tunaenda kupanda bodaboda au ndo tunakanyaga?
Udogo, yani leo ninavyokuambia sijapata siku 10. Kwa hiyo tukanyage kwa miguu.
Shoga yangu umezidi. Wewe kila siku huna hela. Ha, mwanamke wewe umezidi. Haya, twende na mimi leo sina hata hela mbovu. Kwa hiyo tulikanyaga.
Tuondoke.
Nishakwambia mimi sina vyangu leo. Siku zote mbona nikiwa nacho nakwambia tunaondoka.
Ndio maana najua hivyo kwa mweupe. Unajua tena. Wewe kama vipi panda tu jombo tuondoke.
Poa, ndugu wangu. Tunaondoka.
Kwa nimemwelewa rafiki yako.
Wewe naye, ndo zako. Kaa twende huko.
Naam.
Naam.
Hivi unaliwaza vipi hili swala la mtoto?
Unasema?
Unawaza nini kuhusu mtoto?
Anaenda shule kwa miguu, hatumpi hata mia.
Unataka kusema nini sasa?
Yaani mfanyie mpango kule ame asome shule hapo karibu. Kule ni mbali sana mume wangu, yule mtoto wa kike atapata vishawishi. Unaonaje tukamhamisha hapo shule ya karibu?
Mke wangu, nikwambie kitu.
Abe no.
Swala la kumhamisha mtoto shule sio jambo rahisi kama wewe ambavyo unavyofikiria. Halafu sawa, unaweza ukamhamisha mfano katika ile shule ambayo wewe unaitaka. Ufundishaji wao tofauti na ile shule ambayo mwanangu kwa sasa hivi anasoma. Tutamsubaisha mtoto. Alafu chingine, mimi mwanangu mjini sasa hivi unamuona maendeleo yake sio mabaya. Huwezi kujua katika shule ile ambayo unataka kumhamisha na kumpeleka katika ile shule ambayo unayotegemea wewe, ufundishaji wake uko vipi? Ni vitu viwili tofauti. Kwa kuhusu swala hilo, wewe usiliwazie. Kwanza mimi mwanangu namkubali, afu sasa hivi kishaanza kuwa mwenyewe unajua sifa zake, anafanya vizuri shuleni. Usiliwazie sana
Hata hivyo mume wangu, kaa liwaze, yule ni mtoto wa kike,
kuhusu hilo, usijali. Kwanza mimi mwanangu namuamini sana, namkubali. Na chingine, wewe ndo mama unajua. Kwa hiyo na wewe simama katika misingi yako kumlea mwanao.
na ndio maana nikajua kwamba mimi ni mama, namtetea mwanangu kule anaposoma ni mbali, na hali yetu sasa hivi imebadilika, tumhamishie karibuni. Yule mtoto wa kike atapata vishawishi.
Tutaweka sawa tu bwana, haina shida.
Ah, sawa mume wangu.
Niacha nijiandae sasa hapa. Chomoke hapa.
Kwani wewe unatoka?
Yaani hapa yenyewe nimechelewa unajua. Nimechelewa hapa. Acha tu nijiandae hata hii kazi yenyewe nitakuja kuifanya baadaye tena hapa nikirudi. Sawa, cha msingi hapo wewe andaa tu gari mambo yakae fresh. Okay.
Haya mume wangu.
Haya, poa, ngoja nikajiandae basi.
Haya basi mume wangu, kazi.
Abe.
Vipi?
Poa.
Naona shwari hapa. Vipi nyumbani?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Naona ile hatuonani.
Hamna. Unajua nasoma.
Au sio?
Eh.
Au ndo harakati nini za kina Fatuma Kisomo? Maana sio John Kisomo. Nikisema John Kisomo itakuwa wanaume. Wewe utaitwa Fatuma Kisomo. Vipi lakini?
Poa.
Ah, basi ndo mimi nina kindoo changu hapa nini? Nijazia maji. Kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia muda tu. Sema nilikuwa naona kama ukakasi fulani hivi, yani kwamba kwambia labda utachukuliaje, lakini nikajaribu kuangalia na mambo ni kama hakuna uharamu hivi.
Kivipi? Sikuelewi.
Binamu, kusema kweli, nimetokea kukupenda, nahitaji tuwe kwenye mahusiano kama utojali.
Wewe. Hivi unaugua?
Hauna maana gani?
Wewe nipende mimi? Wewe unajua kabisa mimi mdogo wako na mimi ninakuheshimu. Nakuona kama kaka yangu. Hapo hapo ngoja kuniambia tu unanipenda.
Unaona sasa? Unajua nini? Mboni hamna uharamu. Wangapi ambao mtu na binamu wake na wamekuwa wanahusiana na binamu zao wengine mpaka wanaoana.
Ushasema hao, lakini sio sisi. Tena sitaki hizo habari zako. Ukiendelea nitaenda kumwambia baba. Si unanielewa?
Sawa. Naomba ujaribu tu kunielewa.
Afu nishagundua kitu. Kwa sababu wewe umefeli na mimi nataka kunifelisha, si ndio?
Maneno aliniambia jana.
Na ndoto zangu kibao tu hapa. Kwa hiyo sitaki nipotezee muda.
Oh, sawa. Hakuna ugumu wote hapo. Fanya ninavyotaka. Na usipofanya hivyo,
Unataka kuniharibia ndoto zangu. Mimi bado na ndoto kibao za kutimiza. Hivyo usiniambie mambo ya kijinga. Hapo yaani kwanza sasa hivi umekuwaje? Hivyo wako kuniambia mimi maneno hayo?
Labda umenifikiria vibaya sababu kweli.
Kivipi? Na maisha mimi sijakusikia.
Yaani haimaanishi mimi kwamba nataka nikusababishe ufeli katika masomo yako. Isipokuwa ni hisia zimenisukuma. Yaani kweli nakupenda sana. Alafu pia kuhusu eti masomo ni vipi? Mbona watu wanaendelea katika mahusiano na wengine wanasoma. Mimi nipo tayari, yani nataka hata uniambie leo hii, niambie kwamba ni nipo busy na masomo na kuachia uwe na busy na masomo sometimes, lakini ndio mwingine tupo katika mahusiano inakuwa sio mbaya yani. Naomba unifikirie bwana.
Hivi wewe haumuelewi mtu anaposema sitaki au sipendi? Nimeshakwambia sitaki na sitaki kuwa na mahusiano na wewe.
Mimi bado Sabrina, kusema kweli nakupenda, yani
Ah, mimi sikupendi.
Tafadhali naomba unifikirie. Napenda sana bila.
Ah, jamani, haunisikii? Nimekwambia sikupendi. Elewa basi Kiswahili.
Naomba unifikirie. Please, nakupenda. Nakuomba, na nakuomba ipo chini ya miguu yako. Nakuomba unifikirie.
Mama Sabrina. Niletee maji kwanza nipige mswaki kidogo.
Haya.
Asante.
Karibu. Shikamoo mama.
Marhaba. Hujambo mama?
Sabrina nimemkuta kashaondoka. Atakuwepo. Sabrina, Fanya haraka mzee anakusubiri huko nje.
Abe.
Mwanangu naye mvivu mpaka sasa hivi bado tu. Wewe naye mbona unachelewa na kwa mvivu kama hivyo? Cheki ngome, piga pasi kweli wewe. Chelewa.
Mama, niko naomba hela ya shule hapo shuleni kuna mchango.
Abe mwanangu. Ah. Hebu mjaribu babako kwanza.
Baba,
Naam.
niko naomba hela ya shule na hela ya mchango shuleni. Baba.
Ngoja nikwambie bwana. Najua wakati gani kwa sasa hivi unapitia. Lakini kwa kipindi hiki mimi nilicho nacho baba yako, nipo katika kipindi kigumu sana. Nina hali ngumu sana. Laiti kama ningekuwa na pesa, ningeshatenga bajeti yako muda mrefu sana. Lakini sina hela mwanangu. Kwa hiyo leo chukua hiyo 200, nenda angalau utapate miogo miwili mwanangu. Lakini kesho naamini utafurahi. Sawa mwanangu? Umenielewa mama?
Mwanangu, nenda kavumilia. Sawa mwanangu eh? Sawa.
Nenda tu mwanangu, wala usijali.
Vumilia, sawa mwanangu eh?
Haya, kwa heri mama.
Haya mwanangu, karibu.
Kwa heri baba.
Haya, bye.
Kolela.
Ah, mjomba vipi?
Fresh.
Habari za jioni.
Salama.
Niambie mjomba wangu.
Tupo mizunguko hapo kidogo, tunaenda kuhangaika hangaika.
Wapi tena?
Unajua tena sisi vijana.
Mjomba, yaani sasa hivi hata nyumbani hutaki kuja kuniona?
Hamna.
Eh? Au ndo ushaota tena videvu mnakuwa wajeuri sana hivi?
Hamna mjomba, harakati tu nyingi.
Au sio? Kuna habari gani nyumbani?
Mjomba, mimi bwana sina jipya. Mambo ni yale yale tu. Kwa hapa tunasogea sogea kidogo na sisi tutafute.
Tupo.
Nashukuru sana mjomba kukutana na wewe. Mimi nipo naenda hapo kwa mzee Beka kidogo kwenda tunanyosha miguu tena, unajua?
Haina shida mjomba, tupo.
Tunatembelea bwana. Au sio? Basi sawa mjomba bwana, mimi acha niende zangu bwana, baadaye basi.
Sawa.
Haya mjomba, mimi naenda bwana.
Mjomba.
Niambie.
Samani.
Bila samahani.
Mjomba.
Kuna kitu nitaka nikwambie
Kitu gani kwa mfano?
kuhusiana na huyu binamu yangu.
Sabrina.
Sabini.
Bwana mjomba, kipindi cha kati hapa, sio kipindi cha kati tu. Jana nikimuona Sabrina anaenda shule pale katikati pale kwenye ile mgundi wa bodaboda pale. Huwa anapanda bodaboda na mwenzake fulani hivi mwembamba mwembamba hivi. Sasa mjomba, unajua mimi naona si kitu kizuri kwa sababu bodaboda sio watu wazuri kwa sasa. Ni heri hata apande gari lakini sio bodaboda. Sasa sijui labda wewe mwenyewe uona change au vipi mjomba, lakini si vizuri.
Ulisema yupo na mwenzie, si ndio? Unajua mjomba, kwa sisi bwana maskini maskini sisi wa hali ya chini tunashindwa kupambana sana sometimes na majukumu kama haya. Lakini kama ni rafiki yake, yawezekana labda wamesaidiana, wamepanda wote bodaboda. Lakini nimejitahidi sana kukuelewa point yako. Bodaboda.
Boda boda sahihi.
Mjomba, basi mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hilo swala.
Sawa mjomba.
Au sio?
Sawa.
Nashukuru sana mjomba.
Mjomba.
Ila naye basi njoo nyumbani rafiki yangu.
Tutakuja mjomba.
Utaibiwa mwali ule. Na hao hao bodaboda unawasemea.
Lakini mjomba
Sisi vijana bwana tunajuana tabia zetu. Sasa sio vizuri bwana.
Basi sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Lakini tembelea basi hata nyumbani.
Mjomba hilo sio.
Au sio?
Tutatembelea lakini si unajua mambo mengi.
Haya haya. Na wewe chelewa chelewa.